Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa, na darasa letu la leo ni kuhusu elimu ya mitishamba. Ni kuhusu elimu ya mitishamba, tutajifunza dawa ya kufarakanisha watu. Dawa ya kufarakanisha watu. Watu gani hao? Wafarakane kwa nini? Kuna aina mbalimbali za watu unaweza kuwafarakanisha, ila sio kwa ubaya. Kuna sababu za kumfarakanisha mtu na wala sio kwa chuki binafsi. Kwa mfano, imetokea umeoa au umeolewa, mumekaa na mume wako vizuri, mumekaa na mume wako na mke wako vizuri. Katika safari yenu ikafika muda shetani akampanda mmoja wenu, akamuingiza kwenye vishawishi, akakwambia mi bwana naomba niishie hapa, maana naona kama wewe hatuendani. Wakati muda wote alikuwa anakuambia bwana wewe, mimi ndo nitakuwa na wewe hivi hivi. Sasa kumbe kampata jamaa mwingine au kampata mwanamke mwingine ambaye ameona yeye ndo atakuwa bora zaidi kuliko wewe. Kwa sababu mimi naomba tuishie hapa, kila mtu achukue hamsini zake. Au mwingine asikwambie, kuona tu vituko vituko, ukifuatilia kumbe kuna bwana mwingine anawezesha jimbo pale. Kwa hii itakuumiza sana na hautokuwa na la kufanya. Lakini ukiwa na elimu hii unaweza kufarakanisha, wakaachana, wakachukiana kama hawakupendanaga kabisa. Then maisha ya wewe na yeye yule mlengo yakaendelea. Hii ni faida ya kufarakanisha. Ndio maana nikasema si kufarakanisha kwa ubaya. Na wala dawa hii hujifundishi kwa bahati mbaya kwamba wewe sasa ndio wewe sasa wewe ndio mtaalamu wa kufarakanisha. Ni kwa sababu haya majambo yamekuwa ni mtihani kwa watu wengi, na watu wengi wanalia, wanaachwa kila siku. Unaona bwana. Lakini hawana cha kujua wafanye nini wajisaidie. Wakienda kwa wataalamu wanaliwa hela, na mtu aliyekusudia wafarakane hawaachani, anaona tu ananawiri na maisha yanaendelea. Na mwingine anaambiwa kabisa, wewe huna la kunifanya, nenda popote pale, huna la kunifanya. Sasa bwana wewe, kufarakanisha kupo kwa aina nyingi, lakini pia anaweza akaja mtu katika maeneo yako akaishi, akaanza kukufanyia uadui hivi hivi. Una uwezo wa kumfarakanisha atoke lile eneo. Yaani mfano kama ni adui yako anakaa labda ni jirani au amekuja katika mji wenu, lakini amekuwa ni mtu wa kukukela, wa kukuzushia mambo ya uzushi, au labda ni mtu anakufanyia vituko au husuda au hasadi kwa bosi wako. Unakuta mwanzoni mlikuwa mnafanya vizuri kazi na bosi wako, anakulipa mshahara vizuri kutokana na juhudi zako za kazi, bosi anakupenda, anakuagiza kila kazi. Lakini kumbe kuna watu hawapendi maendeleo ya watu. Anatokea tu mtu anasema kwa nini apendwe yeye, kwa nini sipendwe mimi? Sasa sifa huna. Yule bwana anapendwa na sifa fulani fulani ambazo bosi anazifurahia. Na kama ilivyo kawaida kwa binadamu, anapofanyiwa mazuri anafurahi, na yeye anarejesha shukrani kwa kufanyia na yeye mazuri. Sasa kuna wengine hicho kitu kitawaumiza, kwa nini afanywe yeye na kwa nini tusifanywe sisi? Kwa anaanza kuingiza husuda na vitimbi kwa bosi wako ili uchukiwe. Sasa wewe unaweza ukafanya dawa hii kumfarakanisha yeye na huyo bosi, wakachukiana kuliko vile walivyokuwa wakipendana, na kinachobaki ni mapenzi ya bosi kwako. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumfarakanisha. Kwa hiyo utaenda unajiongeza na hili na hili na hili. Ila mimi nimekupa mifano hiyo miwili, ima katika kazi au ni mtu kaja katika makazi yenu, mlikuwa mnaishi vizuri, anaanza kuchongea labda kwa baba mwenye nyumba, au anaanza kuchongea kwa labda kwa mzazi wako. Wakuta ni mtu tu from nowhere amekuja amekaa nyumbani kwenu, lakini ghafla anaanza kuleta mambo ya ovyo ovyo, anakusema vibaya, anakusingizia, anakusema kwa baba yako, anakusema kwa mama yako, ili uonekane tu ni mbaya. Vitu hivyo vipo katika jamii. Kwa hiyo mifano mitatu itakuongezea na wewe uongeze ya kwako kwamba kumbe hata hii inaweza ikaingia, itaweza ikaingia. Sasa hii dawa inapatikana katika kitabu cha Mwongozo wa Tabibu. Huenda ukawa hujai kuisoma na kitabu unacho. Sasa kwa wale wenye wananunua vitabu vyote, Waliopata bahati kupata vitabu kwa bei ya ofa mara nyingi huwa hawasomi vitabu vyote. Sasa kuna wakati mimi nafundishaga hivi, afu mtu anakupigia simu, "Shehe, ile dawa uliyofundisha iko ukurasa ngapi? Maana mimi na vitabu vyako vyote." Jamani, mwe mnatenga muda mnasoma vitabu vyenu. Hamjavinunua vitabu kwa ajili ya tu ya maigizo au show off au tuonekane wewe ni msomi una vitabu vingi. Hivi vitabu vinawasaidia wengi sana. Hebu bwana mmoja kutoka Zanzibar kule alikuwa anaumwaumwa, akatoka Zanzibar akaja Dar es Salaam. Kufika hapo akaenda kwa shehe mmoja hivi. Sasa yule bwana anifuatiliaga sana mtandaoni kule akiwa Zanzibar. Kufika pale kwa shehe kafanywa dua. Sasa kipindi amekaa katika mapumziko, akaangalia vitabu vingi sana kwa shehe pale. Akaanza kuchukua kitabu kimoja kimoja anasoma. Anasema nilishangaa sana kukuta shehe vitabu vyako anavyo yule shehe na anavitumia. Nikasema sasa unashangaa nini wakati hivyo vitabu ni elimu ya tiba, na mtu kama ni mtibabu hawezi kuchoka wala kuridhika na yale maarifa yake. Lazima ataongeza maarifa kutoka katika vyanzo tofauti tofauti. Hiyo ndio elimu inataka. Kwa akasema mimi nimeshangaa, nikasema ni wewe tu umechelewa kulijua. Hiyo vitabu wewe unavyo, lakini umeshindwa kuvitumia huko. Umeamua kumfuata shehe akakufanyie tiba. Ina maana wewe umeshindwa kujisimamia. Kwa wewe hauna tofauti na yule ambaye hana kitabu. Sisemi wote, kuna wengine hawajui kusoma Qur'ani kama hivyo, wanatakiwa kafuate shehe. Kuna wengine kusoma wanajua, miti wanaijua na hawawezi kujifanyia, na anasema mimi nikijifanyia sipati matokeo mpaka nikafanywa na mtu mwingine. Sawa, tuachane na huko, twende kwenye somo letu kwamba kwa hiyo dawa hii inapatikana katika kitabu cha Mwongozo wa Tabibu. Ukiwa na kitabu hicho, soma ukurasa wa kuanzia 141 kwa wewe mwenye kitabu cha Mwongozo wa Tabibu. Na kitabu hicho kiwaga kinauzwa shilingi 20,000. Kwa mfano kipindi hichi hakina ofa, bei yake ni 20,000. Ila kwa wale waliopata kwenye mfumo wa ofa, walikipata kwa ile bei tuliyokuwa tunahitaji. Kwa hiyo ukiwa na hicho kitabu, soma ukurasa huo wa kuanzia 141. Lakini kama hauna kitabu sio vibaya. Ukikihitaji kitabu hicho unaweza ukatumiwa ukiwa nchi yoyote, mkoa wowote, kijiji chochote au mji wowote kwa mfumo wa WhatsApp. Wengine wanaita PDF. Hii ni soft copy, ni vitabu vya kielektroniki, unaweza ukatumiwa ukiwa sehemu yoyote kama utahitaji, lakini ukiwa haukihitaji hakuna haja ya kujipa tabu. Sasa inasema hivi, iwapo kama unahitaji kuwafarakanisha watu, ila sio kwa ubaya wala maonezi, na imeandikwa hivyo hivyo, usifanye hii dawa kwa ubaya, wala mimi sina dhima ya kukukingia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi ndo nilimfundisha. Mimi nimekupa kwanza tahadhari bwana. Kama ikatokea umefanyiwa mambo ya dhuluma na ukajulikana, ukajiona wewe una haki ya kufarakanisha hawa watu, kwa nini wameniacha au kwa nini fulani kaniacha kaenda kupendana na mwingine, kisa labda tu amenizidi pesa, amenizidi gari, amenizidi maisha au amenizidi ushawishi, hapo una haki ya kufarakanisha. Ulikaa na huyo mtu kwa haki na misingi, ila sio wewe ni mchumba wako, hujamuoa, hujamtolea mahali wala hujajitambulisha kwao, kakusubiria mpaka ameona amechoka, anaenda kuanza mahusiano na mtu mwingine, anaoana naye, eti unaenda kufarakanisha. Huo ni uonezi. Na acha nikwambie tu kweli, huo ni uonezi. Mchumba sio mke. Uchumba uga unavunjika na uchumba unabadilika. Labda itokee umeshalipa mahali zako, unajikusanya kusanya, kwambia baba, ongezea ongezea ili tukufungishie ndoa. Sasa kipindi uko katika harakati za kutafuta zile hela zingine, unashangaa ameolewa sehemu nyingine. Hapo utakuwa na nusu ya haki, ila bado hujakamilisha ile haki kabisa ya kufarakanisha. Sasa utajiongeza mwenyewe hapo. Lakini hii ni kwa wale waliooana, wamekaa vizuri, maisha yanaendelea, wameshaanza kupata na watoto au Mungu hajawajalia. Mwisho wa siku wanaachana. Mtu mmoja anatoka tu from nowhere, anamfarakanisha pale, anamshawishi mwenzako, anamuingizia ka jambo jambo pale, ushangaa mke wako anatembea na mtu mwingine au mume wako anatembea na mtu mwingine. Inauma sana. Kwa wale ambao washakutana na hizi situation wanaifahamu hiyo. Kwa hiyo usifanye kwa maonezi. Lakini huenda watu hao unaotaka kuwafanyia hii kuwafarakanisha, wamekufanyia dhuluma au ni mtu amekuibia mkeo au mumeo, basi tafuta dawa zifuatazo. Haya ni maelezo na kusomea, ila haya maelezo nimeandika mimi. Tafuta dawa zifuatazo, maelezo unatakiwa ufuate yafuatayo au upate yafuatayo. Cha kwanza, tafuta ugolo. Kuna mtu mmoja aliniuliza, "She, hivi ugolo na tumbaku kuna utofauti?" Ugolo ni tumbaku lakini imesagwa na kudizainiwa vizuri, iko katika mfumo wa unga. Tumbaku haijasagwa, ndio hiyo utaipata kwenye sigara, utaipata kwenye mikambaa, utaipata kwenye visijui vinini. Kwa ugolo na tumbaku ni vitu viwili tofauti, ila ni tumbaku hiyo hiyo. Ni mfano tuseme mahindi na unga wa mahindi ni kitu kimoja, lakini kuna kingine bado kiko katika hali yake ya kawaida, kingine kimechakatwa mpaka kikawekwa kwenye mfumo wa unga. Kwa hiyo ndio mfano wa tumbaku na ugolo. Na huyu mtu aliniuliza baada ya kuangalia zile sacrifices zenye anatakiwa azipate kwenda kuomba mzimu wa mti wa mbaazi ili aweze kufanyeje, ili aweze kuchukua ule mti akatengeneze ile dawa yake ya kutibia watu. Ndo akawa ananiuliza, lakini aliniambia, "She, nimefanya yule kikongwe nimemuona bwana, na siku moja nitakuja kukufundisha hapa jinsi ya kumuomba ule kikongwe ambaye ni mzimu wa mti wa mbaazi, ambaye ana uwezo wa kukupa dawa kupitia mti wa mbaazi ukaweza kutibu magonjwa ya aina yoyote yanayotokana na machawi na majini. Lakini pia inaweza ikatumika kama kinga hiyo. Nitakuja kufundisha siku moja. Endelea tufuatia katika hii channel. Lakini kama una kitabu hichi Mwongozo wa Tabibu, hayo masomo tayari yashakamilika na yapo very active vizuri. Kwa hiyo tafuta ugolo, nenda kwenye masoko yale masoko makubwa makubwa huwa wanauza ugolo, au kwenye maduka ya dawa ya asili ugolo unapatikanaga. Ukishapata ugolo, tafuta na kitu kinaitwa halititi. Halititi ni dawa fulani ya njano hivi. Tafuta na magadi, magadi ya asili. Usianze kusikia magadi ya Sumbawanga, sio magadi ya wewe, tafuta kitu kinaitwa magadi. Nenda kwenye maduka ya dawa za asili, magadi yapo. Tafuta na kitu kinaitwa baruti, na hii baruti inapatikana kwenye maduka ya dawa za asili. Ukipata hivyo, tafuta na kitu kinaitwa miatusaila, ni aina ya ubani huko kama matope matope. Miatusaila. Kwa watakupa ni kama tope tope fulani, inapatikana kwenye maduka ya dawa za asili hii miatusaila. Kingine, tafuta manyoya ya paka. Haya hayapatikani dukani. Utamtafuta paka popote utakapompata, iwe mjini au kijijini, shamba au wapi, upate manyoya ya paka ya kutosha. Sio ajaye beseni, ya kutosha tu ambayo unaweza ukashika hata kwenye vidole vyako, ambao unajua haya ni manyoya ya paka. Sasa unaweza ukamnyonyoa, unaweza ukapata pale penye analalaga, vyovyote itakavyokuwa, lakini lazima upate manyoya ya paka, ndio dawa yako itakamilika. Sasa na usinipigie simu wala usiniulize swali, sasa kama nimekosa manyoya ya paka nichukue manyoya ya ndege au ya njiwa? Hii haina mbadala, tafuta manyoya ya paka. Kingine, tafuta manyoya ya mbwa. Na huyu mbwa utajua utayapata wapi ya manyoya. Hii ni dawa mimi nakufundisha. Vitendo utafanya mwenyewe huko huko. Ukishindwa basi utatafuta wa kufanyia watu wenye elimu nazo, lakini ni vizuri ukajibidisha kuliko kutumia gharama. Kwa sababu mwingine kutu dawa hii ya kufarakanisha anaweza kukwambia nipe 300,000, nipe 200,000, nipe 500,000 nikufanyia hiyo dawa. Sasa wewe hivi vitu vya kwenda tu kununua nunua tu dukani, vingine unaweza ukaenda tu kwa wafuga mbwa ukachukua manyoya, kwa wafuga paka ukachukua manyoya, ukaja nyumbani ukatengeneza, vinakushinda ukatoa 300,000 kweli. Haya, tuendelee. Ukipata manyoya ya paka na manyoya ya mbwa, utatafuta na michanga walipofanyia fujo mbwa. Sasa hapa ni lazima ukatafute eneo ambalo mbwa huwa wanacheza. Kuna ile michezo ya mbwa, wanakuwa wanacheza cheza pale, au wakafika sehemu wakapigana pigana. Ila mbwa mara nyingi nyakati za usiku huwa na asili ya kwenda kuchezea eneo fulani. Kwa hiyo unaweza kama hulijui hilo eneo, ulizia hata watu wanaoishi maeneo hivi, ni maeneo gani ambao mbwa wanaweza kupenda kuchezea. Hasa kuna ile michanga ya ujenzi, mfano watu wana saiti zao, wanakuwa wanamwaga mchanga kwa ajili ya kufanya ujenzi, huwa wanapenda sana mbwa kuchezea maeneo yale, au kwenye maeneo ambayo yana uwazi mzuri ambao kunakuwa hakuna majani, muda mwingine hata kwenye majani, lakini hakikisha eneo hilo mbwa wamekwenda kuchezea, na utakuta nyayo za miguu za mbwa eneo hilo. Kama ni usiku, basi asubuhi ukiamka Kuta nyayo za mbwa. Kwa hiyo ukifika pale utachota mchanga wa eneo hilo, hapo vitu vyako vitakuwa vimekamilika. Sasa nisikilize vizuri, unafanyeje? Ukishavipata vitu vyote hivyo, utakachokifanya baada ya kupata vitu vyote hivyo, kisha utachanganya vyote vitu hivyo kwa pamoja, yani vyote utavichanganya kwa pamoja, yani kuanzia ugolo, halititi, magadi, baruti, miatusaila, manyoya ya paka, manyoya ya mbwa na hiyo michango alipochezea au kufanya fujo mbwa, utaichanganya kwa pamoja mpaka hapo dawa yako itakuwa imekamilika. Sasa vitendo ndio vinafuata. Unafanyaje sasa kwenye vitendo? Unafanya hivi, unatakiwa unapotaka kuwafarakanisha wa aina yoyote niliyokuambia, lakini usifanye kwa dhuluma. Unatumia mchanga huo au mchanganyiko huo kuchoma katika jiko la moto, na vizuri liwe jiko la kuni au jiko la mkaa. Kama hampikii kuni wala mkaa, basi katafute hata manani mambao mbao uwashe pale nyumbani kwako. Sio lazima tu kwamba kila kitu unakifanyaga wewe. Venye unaona vimeshapitwa na wakati, mfano unatumia umeme, unatumia gesi, hutumii mkaa wala kuni, agiza watu wakakutafutia mambao mbao, makuni kuni, uleta pale, utafanya zoezi lako nyumbani kwa utulivu. Ila kwa wale wanaotumia kuni na mkaa, ili lenyewe litakuwa ni jepesi kwao. Kwa hiyo unatumia kuchoma katika jiko la moto, huo moto wa mkaa au moto wa kuni. Kipindi unachoma huku unakusudia, kukusudia ni kutia nia. Unakusudia au unatia nia kuwafarakanisha au kuwagombanisha hao uliowakusudia. Hakika hazitopita siku 7 watu hao watafarakana na kuachana kabisa. Siku za kufanya zoezi hilo fanya kuanzia siku 3 mpaka siku 7. Utakadiria mwenyewe nafasi yako itakavyokuwa, ila isizidi siku 7 na isiyo chini ya siku 3. Mfano wa manuizi unaweza ukafanya hivi: wewe fulani na fulani, hapo unataja majina yao wale waliokukosea wewe, ima labda ni mke wako au ni mume wako na huyo mwenzake waliyekutana katikati ya safari yenu wakaamua kuianzisha safari yao, au bosi wako na yule aliyekusaliti na bosi wako, kwamba bosi wako alikuwa anakupenda vizuri alafu amekukasirikia baada tu ya mtu fulani kuja katika ofisi yenu na unashangaa mambo hayaendi. Kwa hiyo utawataja hapo kwamba wewe fulani na fulani na wagombanisha na wafarakanisha na watenganisha. Hii ni nia tu, mgombane na msielewane, mchukiane kama zilivyochukiana mbwa na paka. Kuanzia sasa mfarakane kama zilivyofarakana mbingu na ardhi. Hii ni mfano wa nia, sio lazima uhitaji hii, ila ukiwa hauna uwezo wa kukusudia unaweza ukakalili haya maneno ukanani. Na kwenye kitabu yameandikwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kama una kitabu hicho unaweza ukaenda tu ukasoma pale nia yako, alafu katika pale penye fulani na fulani unaweka majina yao yale. Kama hujui kukusudia unaweza ukaandika hiyo sentence ukaiandika, alafu ukaandika na majina yako. Kipindi unachoma unakuwa unasoma kwenye ile karatasi. Kuna msisitizo katika dawa hii. Ukiwa na kitabu utakuta kuna NB. Dawa hii imeandikwa, dawa hii usimfanyie mtu kwa kumuonea, ni hatari sana. Na sio hatari tu, na we pia una sehemu ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umemfarakanisha mtu hali ya kuwa huna haki ya kumfarakanisha. Kwa kabla hujafarakanisha, haujatengeneza dawa hii, jiulize, mimi nina haki ya kufarakanisha? Kama hauna haki, bora uache ndugu yangu. Kuna vitu vingine sio vya kujaribu. Hivi vitu vyote vikapatikana ukafanya, lazima watu watafarakana tu, vyovyote itakavyokuwa. Ila kwenye majina, jitahidi sana kutumia majina mawili, jina lake na jina la mama yake. Kama utakosa jina la mama yake huyo mlengwa, basi itumike tu jina lake. Kama unafahamu. Sasa kuna mwingine sasa, shehe, kama mimi simjui jina aliyemuiba mke wangu au aliyemuiba mume wangu, sasa mimi hiyo hainihusu. Jitahidi utafute jina lake ufanye kazi. Kama haujui jina lake, tafuta watu wanaomjua Jina lake. Sio vile tu unahisi kwamba mume wako anachelewa kurudi, unajua labda ana michepuko huko, au mke wako labda anaendaga, labda anaenda huko labda kwenye mambo ya labda kwenda sokoni, sio unajua kwa uchelewaji huu atakuwa na michepuko, basi unataka ufarakanishe na kitu chenye ukijui hapo, mpaka tu hapo utakuwa umeshafeli. Lazima umjue huyo mtu anayekusaliti naye jina lake, ndio uweze kutengeneza dawa hii. Maelezo haya yamekamilika, hayana mapungufu wala hayana haja ya kuniuliza tena, shehe, hii imekuwaje sasa pale labda. Mimi kuna watu wananishangazaga ndugu zangu, wanasema shehe, nimekupigia simu, nimesoma ile dawa yako ya kufarakanisha kwa mfano kama hii ya leo. Sasa mimi nimekupigia simu, najua kuna vitu vingine amwaga mviongei bwana. Nimekupigia simu ili unipe maelezo ya kina zaidi, ya kina zaidi. Anakusisitiza kabisa, unaambia bwana ile imekamilika sasa. Waganga wengi waga kamilishi. Ndugu yangu, mimi kila kitu ninachokifundisha kwenye chaneli yangu kichukue kama kilivyo. Kama sijaongeza kitu usiongeze, kama sijapunguza kitu pia usipunguze, utafanikiwa. Wengi sana hizi clip zinawasaidia na tunajua. Wengi sana hivi vitabu vinawasaidia na tunajua. Na wachache wanarudishaga shukrani hata kwa kusema shehe, nashukuru nimefanikiwa 1 2 3, asante. Kwa bahati mbaya mimi huwa sina hata ile tabia ya kusomba mimi, shehe, kwa kuwa umefanikiwa hebu nitumie hiyo milioni 1 au nitumie 100,000 au 10,000 ya soda. Hiyo haijai kutokea. Yaani labda utume mwenyewe kwa mapenzi yako, lakini mimi huwezi ukanikuta na hivyo vitu vya kijingajinga vya kukuomba hela baada ya kufanikiwa. Sasa nachosisitiza ni kwamba hakuna haja ya kuongeza maelezo na hakuna haja ya kupunguza. Kuna walimu wengi najua katika mitandao ya kijamii. Kuna wengine hawakamilishi masomo kama haya kwa sababu ya kuhofia nini? Atakosa wateja. Kwa kuwa anajua atakosa wateja, ndio maana anakuachia baadhi ya mambo yasikamiliki, umtafute. Na huko utakakomtafuta hata kueleza bure, lazima atakulipisha hela ya kukupa hayo maelezo ya ziada. Sasa mimi hivyo vitu havipo. Chukua somo limekamilika, kalifanyie kazi, muombe Mungu atakusaidia. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Tulikuwa katika kitabu cha Mwongozo wa Tabibu, tumejifundisha dawa ya kufarakanisha watu katika mifano niliyotoa kama hiyo. Inshallah kitabu hichi kinapatikana kwa mfumo wa PDF, WhatsApp au email, unaweza ukatumiwa ukiwa nchi yoyote. Ukikihitaji unaweza ukawasiliana nami kwa namba hizo hapo, na kama haukihitaji hakuna haja ya kunisumbua. Tukutane kipindi na wakati mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.